Uliyemtuma, mjumbe wa Agano Jipya, na damu yake ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili. Petro anasema mupate kujua ya kwamba mmekombolewa, mmekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hamkukombolewa kwa fedha, hamkukombolewa kwa vitu kama fedha na dhahabu. Anasema hamjakombolewa na vitu vinavyoharibika. Petro anasema tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo lazima wewe unayetaka ukombozi, lazima ujue ukombozi katika hili Agano Jipya. Ukombozi unapatikana kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, na si kumwamini tu, ni kwa njia ya damu yake tunakombolewa. Kwa njia ya damu yake tunakwenda mahali pema peponi. Nikasema hivi, litakuwa ni jambo la ajabu kama unataka kwenda mahali pema peponi, halafu unamkataa Yesu anayepeleka watu mahali pema peponi, ati unasubiri sala ya askofu atakuombea na kukupeleka mahali pema peponi. Ibrahimu na Lazaro waliposhuka kule kuzimuni, na tajiri amekaa upande wa pili, tajiri anamwambia hivi Ibrahimu, anasema tuma watu Ibrahimu, waende kule wakawaeleze ndugu zangu wasije mahali pa mateso kama mahali hapa nilipo. Lakini Ibrahimu anamwambieje yule tajiri? Anasema wanao manabii huko, wanao watumishi wa Mungu huko, wasipowakubali hao. Ibrahimu anasema hata mtu angetoka katika wafu hawatamwamini.